Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MWIJAKU.
Okay, DC.
MWIJAKU anasemaje? Kwanza anasema
Amkeni, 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 amkeni!
manake kuna jambo lake.
Kuna tukio zito inakuja, unaambia mke wa kula wote, amkeni, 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 amkeni.
MWIJAKU ni mmoja kati ya mtu ambaye ana vituko sana.
Ya, sana.
Anasema Harmonize amelala na Kajala mara 22.
Kulala naye yani kitanda kimoja. Kushiriki tendo.
Yaani kufanya mapenzi yeye.
Okay, mara 22.
Anasema wewe ulijuaje MWIJAKU? Nilimuuliza Harmonize akaniambia.
Yaani kweli yani unamuuliza kwamba kwani umeshakutana naye mara ngapi kimwili?
Unamuuliza mtu
Anakwambia ni mara nyingi, kwa sababu mara 22 kukumbuka kama ni mara 22 labda kama unaandikaga. Kwamba unakuwa unahesabu unasema tu ni mara nyingi sana tumeshashiriki sana mara nyingi sana, lakini ukisema hadi mara ngapi mara ni kazi tunafanya hivyo kama ni wale wapenzi wale ushakutana naye yule mara ngapi kimwili? Basi mara tatu tu mwanangu, alafu napo unakuwa umeongeza hata mara 10 ni mara moja au bado kabisa. Kwa hiyo anakuambia wameshakutana na Harmonize Kajala mara 22.
mara 22.
Haya bwana, huyo jamaa anaongeza chumvi.
Anasema yule ni mpenzi wake, anampa kila wakati saa yoyote.
Kwamba alipokuwa akitaka muda wote anapewa.
Muda wote anapewa.
Sawa sawa. Okay. MWIJAKU huyo. MWIJAKU anaongea vitu vingine hana sio vya ukweli. Ni ile tu kufresha genge mambo yaende kama kawaida.
Na unapoongea hivyo unajua kidogo yani ni aibu. Unajua Kajala ana mtoto na nini.
Ya sana. Ya, kwamba mkutana mara 20 lakini inakuwa sema tu kwamba unajua aibu ni kwamba yani isemekane unafanya kile kitu na inajulikana inafanya huwa unafanya, lakini sasa kujitangaza kwa watu waga nafanya hicho nafanya kama nishafanya mara ngapi, hapo ni aibu sana hapo.
Aga ni aibu sana.
Yaani tunafahamu kwamba mke na mume lazima wafanye hiki kitu, lazima wafanye hicho kitu, lakini sasa kuonekana unafanya hicho kitu ni aibu nyingine tena, au kujitangaza mimi waga nafanya hiki.
Mchekeshaji mmoja anasema kwamba eti moja kati ya kiashiria cha kuonesha waga anafanya mapenzi eti ni mimba.
Mimba ndio kishatokea ndo unajua kwamba kumbe na wewe huwa kumbe waga naona unafanya mambo.
Wewe nilikuwa nakuona unajiheshimu hivyo kumbe.
Nilikuwa kuna jishimu sana lakini kumbe mambo ya ajabu sana. Sasa nimekosea nini? Una mimba unafanya kile? Sasa mimi nimeolewa.
Ushangaa mtu na panic ghafla.
Una mimba, unabeba mimba sasa. Sasa kwa mimba tatizo nini? Unafanya mambo ya ajabu ajabu sana. Kwa hiyo mimba sometimes nikiashiria of course ya kwamba huwa anafanya anafanya tendo la ndoa, lakini tumeagizwa hivyo tufanyeni tendo la ndoa kama kwa ukiwa na mke wako mume wako kwa halali na sio kuzini.
Anashiriki kwa halali. Harmonize nali huyu MWIJAKU ameweza bwana kuposti hapa video.
Okay.
Hebu tuiangalie hapo hiyo video.
Amkeni, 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 amkeni! Amkeni, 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 amkeni! Mtwara, amkeni, amkeni, amkeni! CEO kutoka Marekani amempa baraka zote IBRAH. CEO kutoka Marekani amempa baraka zote IBRAH. IBRAH, nenda kaburudishe Mtwara.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yeye anasema kwamba Harmonize katoa baraka zote kwa IBRAH, kwa msanii wake IBRAH kwenda kufanya show yake kule Mtwara.
Msanii. Okay. Kwamba ana show yake anaitwa Homecoming. Anarudi nyumbani tena kwenda kufanya kazi.
Alafu akaja akaandika CEO Harmonize Konde Boy Mjeshi ameniteua kuwa MC rasmi kwenye show ya IBRAH kule Mtwara. Anasema nataka kujua tulichoongea, basi nenda kwenye akaunti ya Katagi pale MWIJAKU nyingine tena akaunti nyingine ukasikie mazungumzo yetu.
Okay. Sawa sawa. DC kama DC anakuambia wameongea mengi, nilikuwa naona hapo ana Harmonize anafanya hivi kichwa anakubali nini, anasikiza madini kutoka kwa MWIJAKU. MWIJAKU najua tukiachana mambo mengine yote ya ushabiki ni nini, huwa ni mtu pia ambaye ana yuko understand. Kwa hiyo anaweza kukushauri vitu ambavyo ni positive, tukaenda kama serious bwana MWIJAKU, nimekuja na shida hii na hii na hii, naomba hem nisaidie kwa sababu kama brother, kama mtu mzima ambaye umeshakuwa unajua vitu vingi sana, naomba unisaidie kwa hili. Lazima atakushauri vizuri. Yuko vizuri, ni mtu mzima ambaye pia ana busara zake.
Yasa kwamba huku kama mpumbavu yani wewe MWIJAKU. Yakaja akasema sasa jamani, unaumizwa na nini? Bando lake, simu yake, muda anaotumia wake, akili anazotumia zake. Sasa kosa lake liko wapi? Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ni msemaji wa Simba.
lakini hajitambui, lina gundu tu.
Kondo hasira zake jamaa anakuja kuandika kwamba ni msemaji wa Simba lakini hajielewi, hajitambui, gundu zimekutawala kila kona.
Sasa kwamba MWIJAKU tunaomba tujibu mashabiki jambo hili. Hivi ni kwa nini wasanii wa Konde Gang hawakui japo wapo kwa muda sasa? Anasema kwamba bado majina yao ni madogo, yani wako underground. Shida ni nini? Mfano IBRAH ndo msanii aliyetambulishwa sawa na Zuchu, ila utashangaa Zuchu kawa star barani Afrika na Ulaya. Mpaka Ulaya huko wanamjua, ila IBRAH ni Tanzania tu, yani kidogo ameenda Kenya. Swali, shida iko wapi?
Okay.
Wanamuuliza MWIJAKU
Mtazamo ya anafikiria kwa sababu anaona kama vile wasanii kama vile ile airtime promotion kubwa ya kujulikana kimataifa wanaona kama vile labda haipo, ndio maana anauliza shida iko wapi, kwa sababu akina IBRAH wametambulishwa na kina The Same na kina Zuchu. Labda pia msemo wa HARMONIZE sio kama sisi hatuna pesa ya kufanya promotion ikawa kubwa zaidi, lakini kwa uwezo wetu sisi tunajitahidi, tunaamini kabisa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na mashabiki tutafika tunakotaka kufika. Kwa kina Zuchu wenyewe wana pesa, ndio maana hata kutambulisha kwake ilikuwa ni kwa ukubwa mkubwa sana kuliko na kulinganisha na IBRAH.
Kwamba Zuchu anatumia sana pesa eti?
Wanatumia uongozi, ulitumia pesa. Sasa hivi sidhani kama tena wana haja ya kutumia pesa. Sasa hivi ni kazi tu ndo zinaongea.
Walitumia
Mwanzoni pale ya kumtengeneza, sasa hivi ni kuingiza pesa na dogo anajitahidi sasa hivi kuweza kutanua njia zaidi, kutofanya kazi na watu tofauti kuweza kufika mbali.
kwa sivyo anavuna tu sasa.
Anaongeza, anafanya kazi ambazo ni nzuri zaidi za kuweza kumfikisha nje kwenda kujulikana zaidi. Zuchu hajawahi kutoka kufanya show nje ya Tanzania bado na yeye.
Bado
Kwa hiyo manake hatuwezi kusema kama ameshakuwa mkubwa zaidi kwa sababu hatujaona mapokezi.
Ibra ameenda Marekani,
Ameenda Marekani yeye. Kwa hatujaona Zuchu kama Zuchu ameenda hata Kenya tukaona mapokezi yake atakuwaje. Zuchu ameenda hata Oman, ameenda wapi tukaona Zuchu kama Zuchu akisema peke yake inakuwaje. Lakini kashazunguka Tanzania sehemu tofauti tofauti, kaenda Bukoba, kaenda wapi, sehemu nyingi kashaenda. Kwa hiyo tunasubiri tuje tuone naye akitoka sasa nje ya Tanzania akaenda
lakini kwa upepo alionao akienda hata nje ya nchi nadhani mapokezi pia.
anapokelewa sana ya. Kwa tunashumu, lakini tukao tuone sasa kwa vitendo. Kwa sababu unasema mwanangu Diamond ni mkali sana, lakini Marekani anapiga show hatari. Anaenda kwa anapiga show, lakini sisi tunavyofikiria anakuta anakuja watu sio wengi wale ambao tulikuwa tunafikiria kama akiwa huko Tanzania anapojazaga watu wengi. Umeona? Kwa hiyo Zuchu ni anaimba vizuri, ni msanii mkubwa sasa hivi, lakini show za nje nitakuwa na yeye zifanyike nyingi sana, aende hata Kenya wapi, tuweze kuona.
Huyu mwingine sasa kwamba sasa wewe tatizo lako sasa wewe tatizo lako li wapi? Li wapi? Yani maanake liko wapi? Anasema kinachokuwasha ni nini? Anasema sasa nikupe mfano mzuri tu. Nyie kwenu mpo level moja ya kimaendeleo ama kujulikana hata vidole havitoshani, kwamba kwa mfano nyie, kwamba nikupe mfano mmoja tu. Nyie kwenu mpo level sawa ya kimaendeleo ama kujulikana hata vidole havitoshani. Mind your own business. Achana na wasanii wa Konde Gang, nyau wewe.
Kwamba hata vidole tu havilingani, alafu nataka kulinganisha IBRAH wote wakina IBRAH wafanani na kina Zuchu.